Kwamba tukio hili ambalo limetokea limetufundisha jambo lingine kama vijana ambao tupo ndani ya jamii hii, kwamba pamoja na tukio hili la mauaji, lakini limetufunua kuona hali halisi ya makazi aliyokuwa anaishi huyu malaika ambaye amepoteza maisha kwa kuuawa na watu ambao hawajafahamika mpaka sasa. Kwa maana tumeona hali halisi ya mazingira ya nyumbani, ni mazingira ambayo kimsingi pia ni mazingira hatarishi, sio mazingira salama sana. Kwa hiyo sisi kama vijana tukafikiria kwa nini na sisi kupitia hili na kama kumbukumbu, lakini pia kama sehemu ya shukurani zetu kwa Mungu kwa maisha ya binti huyu, basi tuweke nguvu ya kuboresha makazi haya.